E bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye ZAKAZI Podcast season yetu ya kwanza. Leo ni episodi yetu ya pili na leo bwana niko na bwana ALLIX Media hapa. Huyu ni moja kati ya watu ambao wana majina hapa manispaa ya Kahama, na hii ni kutokana na kazi yake ambayo amekuwa akifanya shughuli ya upigaji picha, kufanya video editing, video shooting na mambo mengine ambayo yanahusiana na graphics and designing na mambo mengine mengi. So leo hapa tutaweza kumfahamu vizuri na kuweza kufahamu mengi pia kumuhusu bwana ALLIX Media. Inakuwaje mzee wangu?
Fresh, misha vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
E bana, unajisikiaje kuwa mgeni wetu wa pili kwenye ZAKAZI Podcast?
Kwanza mimi najisikia vizuri, lakini pia naona kama vile nimependelewa. Yeah.
Na nini ambacho nini kinakufanya uone kama umependelewa kakaangu?
Najisikia vizuri sana. Kwa sababu hii ni platform kubwa. Umeona, ni platform kubwa. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya platform.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo kwangu mimi nachukua kama ni kwanza ni bahati, lakini pia ni sehemu fulani ambayo mimi najisikia vizuri.
No, sir. Yeah, okay. Sawa. E bana, wengi tumekuwa tukikufahamu kwa jina la ALLIX, ALLIX Media, ALLIX, ALLIX Media. Baadhi tunatamani tuweze kukufahamu mzee wangu. Wewe jina lako halisi unaitwa nani? Ni kabila gani? Umezaliwa wapi? Na mwaka gani pengine ikikupendeza kwa hilo?
Okay. Mimi kwa majina naitwa Allen Anderson. Mimi baba ni Muha, mama pia ni Muha, ila mimi nimezaliwa Isaka.
Kwa hiyo wewe ni poti kifupi.
Mimi ni poti.
Ile na mavuvu nyene. Na magambo ni bukebuke.
Kwa mimi nimezaliwa Isaka ambayo ni wilaya ya Kahama, nikakulia Kahama, nikasomea Mungula.
Mungula shule ya msingi.
Mungula shule ya msingi, nimesoma mpaka darasa la 4.
Okay.
Baada ya hapo nikahamia Malunga. Then baada ya hapo nikaenda kusomea tena Kigoma, shule moja inaitwa Mwilamvya. Baada ya hapo nikaenda
Hiyo shule ya msingi tu bado yote huo au hapo umeenda mpaka sekondari?
Maana yake hapo ni sekondari sasa.
Okay.
Nikaenda Kigoma Mwilamvya. Baada ya hapo nikaenda Bagamoyo, form 5, form 6 nikarudi tena Kigoma. Nikahama, nilikuwa nahamahama sana.
Nini kilifanya ukawa ni mwanafunzi wa kuhamahama sana shule?
Nadhani mazingira. Mfano kule nilikochaguliwa Bagamoyo, mazingira ya kunifavor. Nilikuwa naona kabisa au huku kwangu ni ngumu sana.
Kipindi hicho sasa hicho cha form 5 unasema?
Cha form 5 nasemea.
Okay.
Lakini ukija kucha shule ya msingi napo nilihama kutokana na mazingira kwamba familia ilihama. Umeona? Kwa huku advance niliona kabisa kwa haya mazingira ni sawa na mtu unachora sifuri umefikia kwenye ile C. Yaani unaichora ile sifuri ile umeshachora C ile.
Kwa hiyo inakuwa inashindwa kumalizika.
Maanake ikimalizika sasa hiyo form 5 umechora C hivi. Ikija form 6 inakuja C nyingine. Zikiunganikana C mbili ile ni sifuri. Kwa hiyo nikaona kuliko kuendelea hivi, ni afadhali niende sehemu ambayo mimi ninaweza nikasoma.
Ambayo ndio ikawa wapi?
Nilibidi nirudi shule ambayo mimi nimesomea nani, niliyosomea nani Sekondari I mean.
Sekondari.
Kwa sababu kule kwanza uhuru, afu pia mazingira yale ya Bagamoyo, jua sisi huku yani kuna vitu hatujazoea pwani, pwani nasemea kuna vitu kwa hatujasomea, afu sasa pwani ndani ndani, jua pwani ndani ndani kuna changamoto kuliko pwani mjini.
Pwani, pwani, pwani ile. Okay, sawa. Nitaka kuuliza hapo kwa sababu watu wengi ambao tunatokea kanda ya Ziwa, tunapokuwa tunapata ile picture ya pwani kutokana na vitu ambavyo tunakuwa tunasimuliwa, wengi tunakuwa excited na kutamani kuweza kwenda maeneo yale. Changamoto zilikuwa ni zipi pale ambazo zikakufanya ukawa hauko comfortable yani?
Kwanza changamoto zilikuwepo nyingi. Kwanza mojawapo ikiwepo ni ya masuala ya kidini, lakini pia changamoto Ndakuja.
Kidini katika engo gani? Sawa.
Changamoto nyingine ya iliyokuwepo ni masuala ya yale mazingira, namna ambavyo unakutana na watu. Umeona? Lakini pia sisi huku mazingira yetu ukiona vigodoro unashangaa sana, watu tunaangalia YouTube. Umeona? Lakini yale mazingira ambayo tulikuwepo hapo ilikuwa ni mazingira ya shule. Ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda. Yaani sio kwamba nilikuwa siendi, nilikuwa ninaenda. Lakini pia mimi ni mwanafunzi ambaye nilikuwa ili nisome, ninahitaji nani sana.
Nini?
Ninahitaji Yaani ninahitaji ile kuna ka nguvu fulani hivi lazima kawepo kwanza.
Ka nguvu kwa namna gani sasa hapo mzee wangu?
Yaani kwamba kwa aina ya wanafunzi kuna wanafunzi ambao lazima wasukume kidogo.
Yaani kiufupi shule ilikuwa haipandi sana.
Ah, siwezi kusema ilikuwa haipandi sana, yani nguvu za kimazingira.
Au kanguvu kwa namna gani? Eh.
Yani kwa mfano sasa hivi ulikuwa ukini mfano shule mimi ambayo nilikuwepo ilikuwa ni lazima kuamka prepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kuamka prepo ilikuwa ninaamka kwa sababu shule nataka tufanyeje, tuamke.
Mm. Mm.
Na yale maisha nikaona ni kama ni part ya maisha yangu, na kule nilikoenda ilikuwa hamna haja ya kuamka nini, kuamka prepo na nini, kwa ni yale mazingira, yani kiufupi, yani mimi ilikuwa ni magumu.
Mwamke ya maisha yako. Mm. Mm. Plepo na nini? Mm.
Lakini pia mimi ni mtu ambaye mara nyingi huko nilikuwa
Mm. Yaani ilikuwa ni ugumu wewe kuamka, yani kuishi sehemu ambayo yani haikubani, yani ulikuwa umezoea ile sehemu ya kubanwa.
hainibani, yani uhuru, yani nimezoea sehemu ya kubanwa.
Ah. Uh-huh.
Umeona kwamba ninatakiwa maybe ni muda wa kusali, ni lazima nikusali bwana, huu ni muda wa kula, ni kula.
Mm. Usali. Eh. Ukae
Huu ni muda wa kwenda darasani, ni darasani.
darasani eh.
Sio ile ya mtu kujiongoza kama yeye ule uhuru.
Ah.
Sasa ukiwa umezoea mazingira hayo toka ukiwa chini huko, unapokuwa huko afu then ukafikia tu sehemu ukaachiwa hivi, walio wengi watu wanafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Tunapotea sana.
Inakuwa ni ngumu kumaintain.
Inakuwa ni ngumu ku maintain.
So pale form 5 wakati uko Bagamoyo yakakushinda, ndo ukaamua kurudi ulikokuwa unasomea mwanzo, si ndio? Ambapo ni wapi?
Mwilamvya.
Mwilamvya. Mwilamvya yenyewe iko Kasulu, Kigoma.
Mwilamvya iko Kasulu. Kasulu Kigoma.
Bo, hatari sana. Form 6 tukamalizia pale.
Form 6 tunamalizia pale. Huko Bagamoyo ilikuwa ni Miono.
Baada ya hapo
Miono High School.
Miono High School. Ilikuwa mwaka gani ile?
Ah, sio mbali sana.
Mm.
Sio mbali sana kwa sababu mimi mwenyewe sio kwamba ni mkubwa sana.
Lakini tukiangalia tunakuona mzee ndevu na nini na nini na nini.
Hamna, ni kawaida.
Eh.
Japo ni watu wa 90 nao huko. Unajua ukisha kuwa mtu wa 90 tayari wewe ni mkubwa, lakini sio kivyo sana.
Mm.
Bado ni kijana mdogo, mpambanaji, mtafutaji.
Mm. Okay. So mwaka gani ulimaliza hii form 6?
Ah, form 6 15.
2015. Okay, so 2015 mpaka 2025 like miaka 10 hivi tangu umemalizana na yale masomo ya sekondari mzee wangu. Sababu 2015 sasa hivi tuko 2025.
Yaani unajua hata hapo hesabu sijui inanipiga chenga.
Ulisoma kombi gani?
Mimi nilikuwa nasoma mimi nilisoma CBG.
Na ni kwa nini? CBG. C ile C ina stand kwa chemistry, geography na biology.
Mimi chemistry, geography na biology.
Okay? Ile ni science actually.
Ile ni sayansi.
Mm.
Na nilisoma hiyo kwa sababu physics sikuwa na imani sana.
Mm. Mm.
Yaani physics kidogo ilikuwa imenipiga chenga.
Mm.
Somo ambalo nilikuwa naliweza ni geography.
Mm.
Nilikuwa na uwezo wa kufaulu hata bila kusoma.
Mm.
Yaani nilikuwa nikiingia, yani mimi nikisikia ni mtihani wa geography.
Yani ni somo ambalo liko ndani yako, unalipenda.
Nilikuwa nalipenda, lakini pia chemistry na biology pia.
Mm. Mm. Kwao baada ya kuwa umemaliza sasa form 6 Kasulu Kigoma, ulifaulu kwa maana ya kuendelea chuo ama ilikuwaje hapo?
Yeah, nilifaulu. Nilifaulu. Nilikuwa nimeenda chuo.
Mm. Kule wakati uko form 5 ulikuwa boarding, sio?
Form 5 mimi nani zote nimesoma boarding.
Na 6 ilikuwa ni boarding.
Nimesoma boarding zote.
Wanasema maisha ya shule hasa huku boarding boarding na nini, moja kati ya vitu ambavyo vinakuwaga ni changamoto sana ni imani za kishirikina. Umekutana nalo hili?
Anaweza nikasema nimekutana nalo, lakini
Tupe mkasa, tupe mkasa, tupe mkasa. Hivyo ndio tunataka tuvisikie sisi. Tupe mkasa mmoja.
imani za kishirikina zipo sana.
Mm.
Zipo sana, lakini mimi ninamshukuru Mungu, lakini pia mimi ni mtumishi.
Mhm.
Ni mtumishi. Nilikuwa ni watu mmoja ya watu ambao mimi nilikuwa ni kiongozi wa Kasfeta.
Mhm.
Umeona, nilikuwa ni kiongozi wa Kasfeta, lakini pia nilikuwa ni tena mwenyekiti wa UWIMA.
Mm. Mwenyekiti wa kazi. Mhm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapambana nazo na watu wengi sana walikuwa na matatizo kama hayo.
Mm.
Lakini pia wengine tulikuwa tunawahudumia.
Mm. Mhm.
Umeona? Sema tunahudumia na maanisha tunaweza tukakuonana sasa hivi
Mhm. Ukaona changamoto.
ukaona ni nini watu tukawahudumia.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa ni yule mtu ambaye ninaweza nikapita hapa ukiwa na tatizo ukapona.
Eh, ukasaidia. Sasa tupe hapa hapa hapa, umesema kwamba haya maswala alikuwepo. Tunataka hata mkasa mmoja ambao Umewahi kutokea na mkasa huo ukiuangalia kabisa unaona kabisa kwamba this mkasa huu iko related na masuala ya imani za kishirikina.
Mfano mimi nakumbuka nikiwa form 2.
Yes.
Tuko boarding, nilienda kuoga maji ya mtu. Nilienda ameyaweka chini ya uvungu, nikayatoa.
Uvungu wa kitanda.
Maana ameyaficha kwa ajili yeye kuyafanyaje?
Yeye kuoga.
Lakini maji yamekatika. Afu mimi nakaribia wiki, nilikuwa naweza kukata hata wiki.
Huja
Hilo ni jambo la kawaida, yani wiki ni kawaida sana.
Mzee, wiki nzima huogi.
Mimi ambaye namaliza wiki manake mimi ni msafi. Sisi wasafi, yani sisi wasafi, sisi wasafi.
Wiki mzee. Okay.
Tulikuwa tunaweza kumaliza hata wiki. Wako watu wanapiga hata wiki mbili. Ni vitu kawaida sana, yani ni kitu cha kawaida sana ambacho yani sio kitu cha kushangaa yani.
Bila kuoga kabisa. Okay.
Yani ni kawaida kabisa, haogi afanyeje hivyo. Kwa hiyo unaweza kumaliza wiki. Sasa kuna kipindi nafikia mpaka mwili unakuwa unanata. Sasa ile namna ambavyo mwili unanata, nikasema inabidi nioge.
Ukasema inabidi nioge.
Lakini bahati mbaya maji yamefanyaje?
Yamekatika.
Kwenda dormitory wamefunga. Umeona? Kwenda dormitory wamefunga. Umeona? Kukuta walivyokuwa wamefunga, nikabidi niangalie kwenye kitanda, nikachukua nani, nikakuta maji,
Ukakuta maji jamaa kayaacha, ukaamua uchukue.
nikamwele maji niyachukue. Nilivyoyachukua, kumbe watu waliniona. Alivyokuja kuuliza nani amechukua maji yangu, umeona? Alivyokuja kuuliza nani amechukua maji yangu, nikamwambia bwana, watu wakamwambia ni mimi. Walivyomwambia ni mimi, mimi alivyoniuliza, nikamwambia bwana mimi sijachukua maji yako, akaniambia ni wewe.
Ukakataa kata kata.
Nikakataa sijachukua. Mwisho wa siku nikakubali. Umeona? Akasema kanichotee. Sasa mimi nishayaoga. Sasa mimi naenda kuyachota wapi na maji hayapo?
Wapi na maji yamekatika eh.
Maana kama kungekuwa na uwezo wa kuyachota mimi ningeenda kuchota kule.
Ukaoga hata bila kuyagusa maji yake.
Bila hata kuyagusa maji yake. Basi jamaa akaniambia, kwa hiyo unaondoka. Muda huo sasa umekaribia muda wa prep, tulikuwa tunajiandaa na mtihani wa form 2. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Yule jamaa alikuja, alivyokuja mimi nikiwa naenda nikabidi sasa niachane naye niende nani niwahi prepo.
Plepo.
Akaja, alikuja akanishika hapa kwenye bega la nani la kushoto. Hivyo nishika kwenye bega la kushoto nikaanguka. Nilivyoanguka, nadhani sasa hivi ukiniona natembea, mimi zamani miguu yangu ilikuwa imenyoka. Yaani unavyoona kwa mfano kama unaona nilivyo, ila mimi sasa hivi kuna aina miguu imekaa Yes, unaiona?
Kama imepinda hivi. So ulipigwa wenyewe wanasema ulipigwa kimbola.
Sijui kama nilipigwa. Sijui. Umeona? Lakini baada ya hapo niliugua na nikafanya mtihani wa ule wa form 2, nilikuwa naumwa sana mguu. Basi tukaenda. Lakini baada ya hapo nikaenda mtihani nikamaliza vizuri, nilifaulu. Umeona? Kwa sababu yani ukiona mtu una maybe umeenda kwenye mtihani unafeli kwa sababu ya wiki moja umeugua, maanake haukuwa umefanyaje?
Umejiandaa.
Haukuwa umejiandaa. Umeona? Mtu unaweza kusustain hata mwezi mmoja kama ulikuwa unasoma nyuma. Ule mwezi waga tunasema hizi wiki ya mwisho ni za kurelax.
Ni kama kupitia pitia
Yani zile sio za kusoma sana, ni za kufanyaje?
Kurelax.
Ni za kurelax.
Kwa hiyo ngoja nikukatishe kidogo hapa. Kwa ule ugonjwa ule ambao uliupata pale katikati ule, baada ya kuwa jamaa amekushika
Kwenye bega nikaanguka chini, mguu kama umenani.
kwenye bega, tunakubaliana kile kilikuwa ni kimbola.
Sijajua. Maybe tutakapomaliza sasa tutakubaliana wote sasa baada ya scenario kuwa imeisha.
Okay. Sawa, twende kazi.
Baada ya hapo tulikaribia tena, tulivyokaribia mtihani wa form 4. Tulivyokaribia mtihani wa form 4 wiki moja before, napo pia nilijisikia kuumwa sana. Umeona? Niliugua sana, yani niliugua to the extent kuna mtu mmoja juzi tulikutana tena tukiwa na wewe, nikakwambia huyu kwenye mtihani wa form 4 alikuja akawa ananisomesha, ananiambia bana soma hapa, soma hapa, soma hapa. Nadhani unamkumbuka yule jamaa fulani hivi kama Mwarabu anaitwa Pius.
Okay.
Mimi nikiwa nimelala ananiambia soma, sina uwezo wa kusoma. Nilikuwa naingia kwenye mtihani wa history. Na history ni moja ya somo ambalo lilikuwa limepita kushoto kabisa Kwa upande wangu, yani ilikuwa ni mambo hayaendi kabisa.
Kwa upande wako.
Umeona? Kwa hiyo napo pia niliumia, maumivu ya mguu tena kwa ameanza.
Yameanza maumivu ya mguu, baridi lile, nikajikuta pia nafanyaje?
Mm.
Ninakuwa na changamoto ya mtihani. Lakini pia nikiwa form 6 naenda kumaliza, nadhani ni mtihani umebaki kama mwezi mmoja.
Mm. Mm.
Nilienda uwanjani.
Kucheza mpira.
Sio sikuenda kucheza, siku ilikuwa nacheza timu za chini.
Mhm.
Kwa mimi ilikuwa ni muda kwaya zinaimba. Afu mimi mimi ni mtumishi, sio mtu wa kwaya, just tu kuzisimamia kwaya.
Mm. Ni mtumishi. Mm.
Nikasema ngoja niende. Kipindi naenda kuna mtu akaja akaniambia, "Ah, subiri usiende, sijui njoo tu tuangalie tunafanya mazoezi."
Mm.
Ah, nikaambia sasa mimi mazoezi si fanyeni.
Mm.
Umeona?
Mm.
Leo kuna nani, ngoja nikaangalie na mimi kama njia ya kurefresh. Ila nilivyoenda kule ulikuja kama upepo.
Mm.
Ulivyokuja kama upepo nikiwa nashangilia hivi,
Mm.
nilianguka chini pia.
Mm.
Nilikuwa nimeumia pia mguu wa mwingine.
Mwingine. Wakati huo ishapinda miguu.
Manake mmoja ulikuwa kabisa uko sawa yani.
Mm. Mmoja ndio ulikuwa umepinda.
Huu wa kushoto ulikuwa uko sawa.
Mm.
Mpaka leo hii mimi mguu wa kushoto hauwezi ukapinda ukafikia mwisho.
Mm.
Umeona?
Hauwezi ukapinda ukanyoka.
Yaani hauwezi ukaupindisha yani hivi.
Eh.
Ukunyosha unaweza ukanyosha.
Eh, yani maanake huwezi kuukunja.
Huwezi yani kukunja.
Sawa?
Umeona? Huwezi kuukunja ukafikia wapi? Ukafikia mwisho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto.
Mm.
Kwa hiyo niliona kama upepo unakuja, baada ya huo upepo kuwa umekuja, nilikuwa nimeanguka chini. Kuanguka chini, mguu wangu ukawa umefanyaje?
Mm. Umepata changamoto.
Ukawa umepata changamoto.
Mm.
Na baada ya hapo pia mpaka tunakuja tunafikia wiki moja unakaribia mtihani, changamoto pia hiyo hiyo, nikiwa nimeenda ikabidi sasa niwe nani, ikabidi nichukuliwe special care.
Mm. Mm.
Umeona? Nikachukuliwa special care. Kwa hiyo siku moja mimi nilikuwa nawahi sana, yani baada ya kuwa shida zimenitokea karibia mwezi mzima au sisomi. Kwa hiyo sasa pale hivyo karibia mtihani ikanibidi niwe nawahi darasani ili kurecover mambo ambayo nilikuwa siyafanyaje, ambayo yalikuwa yamenipita.
Yamekupita.
Lakini nikiwa pia tena darasani sijui kilitokea nini, ila mimi nilisimama, nilivyosimama darasani niko peke yangu.
Mm.
Nilivyosimama fahamu zilinitoka, nikaja nikajikuta niko hospitali, ule mguu umeanza tena wa kulia.
Mm.
Kwa mpaka mtihani ule wa form 6 ninaufanya, still mguu mwingine huu ulikuwa una nini?
Una changamoto nao.
Una changamoto kubwa.
Eh.
Sijui unanielewa?
Mhm.
Basi ule mtihani pia nilifanya nikafaulu.
Eh.
Pamoja na mambo yote yalikuwa yanatokea, ilikuwa nikifanya mtihani nafanyaje? Nafaulu. Japo kwa nani ya form 6 leo ambavyo mambo yalikuja, yani sikutegemea hata mambo yalivyokuwa, yalikuja yakabadilika huko nani, unajua mwezi ni mnani sana, ni mkubwa sana, hususan kwa form.
Yani ni mkubwa. Kuna kauli anasema kwamba vitu vimetokea haraka sana, ni uko umejiandaa, yani ikajikuta tu from nowhere vitu vimejitokeza.
Kwa hiyo japo pia nilifaulu, baada ya kufaulu ndio nilikuwa nimechaguliwa Iringa.
Aya, sawa, uko chuo sasa, si ndio? Ah, okay, sawa. Ulisema kwamba tukifika mwisho pale tutakubaliana. Kwa hiyo kwenye kukubaliana tunakubaliana vipi? Yale yote matatizo ambayo yalikukuta kipindi kile vilikuwa ni vimbola? Nafsi yako inakwambia ni nini?
Nafsi yangu
Mm.
mimi nadhani yalikuwa ni majaribu,
Majaribu ambayo yanahusika na imani za kishirikina.
inawezekana,
Sawa. So baada ya
kwa sababu pia hata Biblia inasema hayo mambo yapo.
yapo. Sawa. Kwa hiyo baada ya hapo ukawa umechaguliwa kwenda chuo
Yeah, nilikuwa nimechaguliwa kwenda chuo.
kusomea nini?
Mimi nimesoma education.
Ualimu.
Education.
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 Education. Education, education kuna tofauti kaka?
Upo.
Ni nini tofauti yake?
Education sijui maana yake ni nini, ila education.
Education ni elimu.
Education hapana.
Mm. Education ni nini?
Education.
Eh.
Education inawezekana hiyo sio Kiingereza.
Uh-huh.
Inawezekana sio Kiingereza, maybe ni neno hilo.
Lakini hiki ambacho nakitamka mimi na unachokitamka wewe spelling zake ni zile zile.